Haya, kwa majina naitwa Kidero Jasuba mwenyewe. Mimi nataka niongelee hii swala ya nani? Ya Riggy G. Mimi nataka niambie majamaa wenye wanakuja hapa wanatetea sijui Riggy G hapa. Bwana, mwache kupatiwa 1000 hapa mnakuja kutetea nani? Riggy G. Bwana, huyu Riggy G huyu mmoja mmoja huyu. Wakati tulikuwa tunafanya hapa maandamano, Riggy G alikuwa anatuma William Samoei Ruto atufinye hadi kwa ukuta. Sasa mimi nataka niambie William Samoei Ruto popote yako. Huyo Riggy G hata usimu, unaona jana ulimnyima ndege. Sasa saa hii kitu nataka msimpatie hata gari. Huyo jamaa aende na Uber. Kwa sababu ni mjamaa mwenye yeye atumia akili yake. Mimi nataka niambie Riggy G popote huko. Bwana, hujafinywa. Na ikifika 2026 wewe utakuwa umefinywa, hata hakuna pale utaenda. Hadi hizo koti za Kenya nasema sijui na kama Mbuta Lukaso. Sasa hata utazivaa. Mimi nataka niambie Wakikuyu, nimesikia watu wengi wanatetea Wakikuyu hapa. Bwana, sisi kama Wajaluo tumesimama na Wakikuyu miaka zote. Tulisimama nao miaka kama miaka, tulisimama na wakati wa Kibaki, tukasimama naye tukasimama wakati wa Uhuru hapa. Wakati tumesimama nao Wakikuyu, Wakikuyu walikuja wakasaliti baba. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, kila mtu akule kwa mlango ya mama yake. Kwa sababu hakuna saa hii mnatetea tu Wakikuyu hapa. Itafika 2027 Mjaluo atasimama tu hivi. Watasema Jaluo sijui mara hajatahiriwa, sijui Jaluo sijui amefanya nini, wataanza kuongea vitu mingi. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, mwende mtafute wenye wametahiriwa wasaidie. Sisi hatuna haja na Wakikuyu, na Ruto pia ana haja na Wakikuyu. Ruto ako haja na Wajaluo na ako haja na Waluhya na Wakamba na Wakale wenzake. Sasa mimi nataka niambie Wakenya popote muko, Wakikuyu hao ndio wamesaliti, ndio wamefanya hii Kenya sasa watu wanateseka. Wakikuyu ndio wamefanya watu hawana kazi, watoto waendi shule, watu wanateseka kwa sababu Wakikuyu angekuwa na, wakati tulikuwa tunaenda kupiga kura, Raila Amolo Odinga alikuwa kwa ballot. Huyu nani? Huyu jamaa wa bangi Wajackoyah alikuwa kwa nini? Kama mlikuwa mtaki Raila Amolo Odinga, mngepigia Wajackoyah kura. Sisi tungekuwa tunateseka, watu wanateseka. Unapata mtu anatembea kwa barabara peke yake, anajiongelesha peke yake. Alafu unakuja unaanza kuprotect hapa Gachagua. Huyu Gachagua mmoja huyu amefanya vijana wetu wengi wameuliwa. Vijana wetu walikuwa wanauliwa kwa maandamano. Kuna watu wengine hawana kazi kwa sababu ya Gachagua. Alafu mtu anakuja anatetea hapa Gachagua. Gachagua wewe, hata mimi nimekubaliana ule nini, governor wa nini wa Nyeri hataki mambo ya Gachagua na mama shikilie hapo, kwa sababu watu tukishawapatia kiti wanatuachilia. Sasa mimi nataka niambie Gachagua popote huko, sisi wa Kenya tumeamua raundi hii, tafadhali hata tutembee na William Samoei Ruto kushinda kutembea na Wakikuyu. Tafadhali tupatie William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto huyu alishasimama na Raila Amolo Odinga. 207 baba nani? William Samoei Ruto alikufa na Raila Amolo Odinga. Lakini kitu ilifanya Raila akakosana na William Samoei Ruto, kwa wakati watu walikuwa wanakufa, akakuja akaambia Raila akaamua kurudi chini. Lakini William Samoei Ruto yeye unajua yeye ni mtu ako na roho ngumu, yeye anataka watu wazidi kukufa. Hapo ndo alikosania na baba. Sasa mimi nataka niambie Raila popote yako, shika Ruto mkono. Ruto amalize miaka zake 10, akishamaliza William Samoei Ruto pia turudishie mkono, kwa sababu already sisi pia tuko na deni ya William Samoei Ruto, sababu William Samoei Ruto alishatusaidia. Sasa mimi nataka niambie Kikuyu, kila mtu na undi asimame kwa mlango yao. Msikuje mtuambie sijui mara nini. Na mimi nataka niambie watu wanatetea sijui malandlord wa Kikuyu. Landlord Kikuyu anakusaidianga kwa sababu anajua Wajaluo wanapenda kuishi kwa nyumba za pesa mingi. Wewe unafikiria Jaluo anaishi kwa nyumba 10,000 na Kikuyu anaishi kwa nyumba 1,000. Unafikiria Kikuyu atabembeleza nani? Sasa itabidi abembeleze Jaluo kwa sababu Jaluo anaishi kwa nyumba ya pesa mingi. Kikuyu haishi kwa nyumba ya pesa mingi. Kikuyu atakuwa na pesa. Kikuyu kazi yake anaenda kuishi kwa nyumba ya mabati. Kikuyu hata ako na pesa, yeye anaenda kununua Probox. Jaluo yako na pesa anaenda kununua V8. Sasa ndio kwa sababu unaona Kikuyu lazima abembeleze Jaluo. Akifukuza Mjaluo kwa nyumba yake, hakuna mwenye ataishi kwa hizo nyumba za nini, za mawe. Kikuyu amezoea kuishi kwa kibanda. Kikuyu ni mtu amezoea akikufa anaenda kutupwa Lang'ata. Mimi nataka niambie wananchi, Kikuyu mzuri ni ule mwenye amekufa ametupwa huko Lang'ata, huyo ndio Kikuyu wa maana. Lakini Kikuyu mwenye anatembea na mguu, huyo ni useless.
Kikuyu mzuri tu mwenye at least tunaona nuni Ndindi Nyoro peke yake. Nataka niambie Ndindi Nyoro popote huko, shikana na Babu Owino 2027. Sisi hatutaki wazee, watu wenye wanatembea na makoti nafikiria ni question mark. Hatutaki wazee. Round hii tunataka vijana, kwa sababu wao watu wametudanganya ni vijana, wazee wanaenda wanadanganywa na mapasta hapa, wanakuja hapa wanatunyanyasa. Raundi wazee muende mapasta wapigie kura. Wazee endeni mapasta wapigie kura, na mapasta wapigangi kura. Sasa nataka niambie raundi vijana, tusimame na Ndindi Nyoro na tusimame na Babu Owino. Hao ndio viongozi watatupeleka mbele. Lakini Babu, popote huku sikubali Ndindi Nyoro akuwe president. Kwanza chukua, alafu ndio upatie Ndindi Nyoro, kwa sababu ukipatia Kikuyu, Kikuyu tena atakuja kugeuka. Kikuyu ni ule ule tu. Sasa mimi nataka niambie watu, mwache kutetea Kikuyu. Ruto bomoa nyumba za Kikuyu hadi tuishi kwa nyumba za mabati. Hata sisi tumekubali kuishi na Wajaluo. Mimi nishaishi kwa nyumba ya Jaluo na ni KDF. Nilikuwa nafikisha hadi miezi 2 lakini anifukuzi. Lakini Kikuyu jaribu kuishi kwa nyumba yake, utasema enda pale unaenda. Sasa mimi nataka niwaambie Wakenya, mwache kudanganya hapa na watu wanakuja kusaidia Gachagua. Gachagua venye ulinunua kiti ya vice president, enda Ruto mwenyewe akusaidie, usiite Wakenya wakusaidie. Kula ujeuri wako, kula pesa yenye ulinunua nayo kiti, kula pesa yako. Na Ruto finya huyo Gachagua kabisa. Ikifika 2027 akufe, tutafute vice mwingine.